Nitaja jina la Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Screening, security screening ya imetolewa kutoka kambi, so tunafika airport tunaanza process ya screening.
Mko wangapi?
Iko wengi,
Ni wa Kenya ama mko raia tofauti tofauti?
iko wengi, iko tofauti tofauti, ni karibu watu 200 na kitu.
Katika siku hizi ambazo zimepita, Afghanistan imekuwa ni nchi ambayo imemulikwa sana. Wewe umeshuhudia nini katika hali hii ya Taliban wakijaribu kuchukua usukani wa nchi?
Wamepigana, wamechukua kwa njia ya haraka sana ambayo ingetarajiwa. Walianza kucapture kutoka provinces alafu wakaadvance kuja to the city. So lakini sana sana hawajakuwa na ile nini kwa upande wa UN. Hata kwa zile provinces wamekamata, waliingia tu kwa kambi, lakini wakaambia waendelee na kazi. Wenyewe wanaguard saa hizi. Hata kambi yetu ni wao wenyewe wanaguard kutoka nje, hawajaingia ndani. Lakini but zile zingine nafikiri kama Kandahar waliingia ndani na wakaongea na wakubwa wenye wako huko na wakaambia watu waendelee na kazi yao.
We mwenyewe wakati haya yanafanyika ulikuwa unahisi vipi?
Kumekuwa na wasiwasi nyingi kwa sababu haujui akili ya hii watu vile wanataka kufanya, lakini nafikiri ilikuwa afadhali wakati hawakufanya vita hapa Kabul, walichukua bila vita, walisarenda mapema, hakukuwa na ile kubishana. Na pia sisi tulikuwa na uoga kwa sababu hatungejua kama wanaweza kuingia kwa kambi yetu. Unajua sasa wanaweza kuwa wanatuchukulia kama ni sawa na Americans, hata hawakufanya hivyo.
Pengine raia wanaendelea vipi kwa sasa? Kwa sababu picha ambazo zinatoka kule ni raia wakijaribu kutoroka, wengine sijui hata wewe uliwaona wakijaribu kupanda ndege na kadhalika.
Yeah, so, hao watu nia yao wanakuja na ile Islamic law, na watu wanashukwa sana kwa sababu kwanza wale wamesoma kidogo, unakuta haiwatambui kama wamama pia kusoma na nini. Alafu pia kuna wale walikuwa wanafanya kazi na hizi NGOs, wengine walikuwa wanafanya kazi na Americans, so wanaogopa kuwa target, so ni kama maadui, so wanaogopa hao watu wanaweza kuretaliate kwao.
Raia wa kawaida wako na uoga.
Yeah, wako na uoga kwa sababu ile sheria hii watu wakikuja nayo vile wamekuwa wakifanya kitambo. Yes, I understand ilikuwa serikali ya kitambo na walikuwa na hiyo sheria yake. So ndio unaona hiyo watu wako na hiyo haja ya kutoka.
Nyinyi mumefanikishwa kusafiri kwa sababu ya Umoja wa Mataifa. Unakisia safari inaanza saa ngapi?
Yeah.
Unapanda ndege kuelekea wapi? Utafika pengine nyumbani siku gani?
So far tukuje nyumbani, tuna relocate kwenda nchi nyingine, tunaenda Kazakhstan. Na arrangement imekuwa tangu jana, but wasiwasi ilikuwa ni kwa sababu ya ndege, hakukuwa na clearance ya kuland huko, airfield ilikuwa imefungwa. So hata sasa tuko airfield, we are not sure kama ndege inakuja ama bado. So tunatarajia leo tufike Kazakhstan.
Kwa hivyo mnaenda kufanya nini kule?
Mostly tutakuwa na operate kutoka huko because kuna, yani you can still work like working from home or working from the relocated area. But mostly sahi tumechukuliwa tu for security reasons.
Naamini kwamba uko na jamii nchini Kenya na pengine wana wasiwasi, wamekuwa wakikupigia simu pengine kukuuliza uko vipi.
Yeah. Tumewasiliana sana hata marafiki ya watu wangetaka kujua hali iko vipi, security. Hao wenyewe ndio wanatuguard kutoka huko nje.
Taliban.
Yes.
Kwa mtazamo wako, unaona Taliban ambayo watu wamekuwa wakijua na Taliban hii ambayo imechukua usukani kwa hivi sasa nchini Afghanistan ni tofauti?
Naona kama iko tofauti kidogo kwa sababu ni kama hao pia wamerealize ya kwamba wananchi washaanza kufunguka akili. Juu hata sasa walikuwa nasema, sijui kama itakuwa, lakini walikuwa nasema ya kwamba watakubalia wanawake kwenda shule, kufanya kazi. Ni kama wana accept the situation because wananchi wanalia hiyo. So nafikiri pia ndio wapate kuwin wananchi, wameanza ku accept the request ya wananchi.
Kwa hivyo wakati mnatoka kwenye kambi kuelekea katika uwanja wa ndege, kwa hivi sasa unasema uko katika uwanja wa ndege lakini upande wa kijeshi, hamkukutana na hatari yoyote?
Yeah. Yeah.
Hakukuonekana ni kama kuna mapigano yoyote?
Hatukukutana na hiyo. Tumekuja, yani wamekuja tu kwa road block wanatusimamisha just briefly, tunatoka hivyo hivyo. Tunasimama karibu mara tatu. Lakini tunaona tu wakitembea na silaha zao. Hao ndio wana man road blocks.
Kwa hivyo wanashika doria kila sehemu.
Ya kila sehemu wameshika ile kazi ya askari yote.
Kando na kwamba wewe ni mmojawapo wa wafanyakazi kule Umoja wa Mataifa, lakini unadhani kwamba kuna raia wengine kwa mfano kutoka bara Afrika ambao wako kule, pengine walikuwa wameenda biashara, walikuwa wameenda mambo yao ya kibinafsi na sasa wamekwama kule?
Yeah. Yeah. Kuna wajamaa na wajua wako town, wamekuwa wakifanya private companies huko town, na tumekuwa tukiwasiliana na hawa. Nafikiri pia wao walikuwa wanafanya personal arrangement, na I'm not sure kama wametoka that mambo ya ticket ilikuwa shida.
Wakati ambapo mlikuja kuchukuliwa kwenye kambi, mliambiwa ndege itatoka wapi?
Ndege tangu jana tulikuwa tunangoja ndege kutoka Russia.
Tanzania wanakondoo, ninaomba kwa ajili ya Tanzania. Tanzania.
Jina la Yesu, jina la Yesu, nami kwa damu ya mwanakondoo nikilitaja jina la Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.